Naam, umewadia wakati wa Himizo, na kwa kiduchu tu kitabu cha Yohana sura yake ni ya 5 mstari wa kwanza peke yake. Tusome John chapter 5 verse 1. Kwa lugha ya Kiswahili yasema hivi: baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Naam, unaposoma katika tafsiri ya King James yasema kwamba after this there was a party. After this there was a celebration. After this, of course, depending na zile tafsiri tofauti tofauti. Baada ya haya, jambo ambalo nataka tupate kulipata vizuri pale ni kwamba after this. Unapoangalia katika taifa letu kuna mambo ambayo tunakumbana nayo mengi, ambayo basi mengi yanafanya watu wengine wanasikia kata tamaa. Mtu anajiuliza, je, tutaendelea na haya maneno hadi lini? Haya yatafanyika until when? Yatafanyika hadi lini? Na nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba mpendwa msikilizaji, naam, ndiyo yanafanyika vile yanafanyika. Korona imekuja jana, karipotiwa visa vingi zaidi 900 na katika muda wa saa 24 peke yake, kwa watu ambao walikuwa wametestiwa peke yake. Unapata kwamba ni watu wengi, ni idadi kubwa zaidi, ambapo wengi wanafika mahali kwa sababu ya haya unapata kwamba kukata tamaa inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini ndani ya Hossana Macheo tunasema kwamba kata tamaa ni marufuku. Na kwenye Himizo ni kujuza asubuhi ya leo kwamba maandiko yanasema pale katika mstari wa kwanza huo kwamba after this, baada ya haya ambayo tunayapitia, after everything that we are going through, after this tutakuwa na sherehe, kutakuwa na kufurahia. Na sherehe haiji wakati ambapo hauna pesa. Sherehe haiji wakati ambapo hauna furaha. Sherehe haiji wakati ambapo hujafaulu. Kwa hivyo basi baada haya yote tutafaulu, tutapata ushindi, tutakuwa hata kama sasa hivi hauna pesa, hata kama sasa hivi hauna kazi, after this there's a celebration on the way. Kumaanisha kwamba tutakuwa hatuko mahala tulipokuwa hapo mbeleni, maana Mungu anapoleta urejesho, maana Mungu anapoturejesha anatufanya kuwa aheri kuliko pale tulipokuwa. Kwa hivyo analeta urejesho kwetu. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, sijui ni lipi hilo ambalo wapitia. Labda unapitia hali ngumu, sijui msiba ambao tunapitia kama taifa ni sawa, naongea juu ya huo. Na vile vile pia kama familia, kuna watu ambao wamekuwa na issue za kindoa, issue za kifamilia, mpaka anashindwa, je, nitasuluhisha vipi? Je, hali hii itakuwa vipi? Itapata vipi suluhisho? Lakini ninaposoma maandiko, Biblia inasema kwamba after this, I don't know what it is, but after this. Labda ni magonjwa, umeenda umeisha hospitali muda mrefu, unashindwa, je, itakuwa kwaje? Huelewi mambo yataenenda vipi. Lakini nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba baada ya haya ambayo unapitia, usikate tamaa, maana Mungu anakuwazia mema, ana mpango mzuri nawe popote pale ulipo. Sijui ni lipi, sijui nani nazungumza naye asubuhi ya leo, lakini baada ya haya yote kuna urejesho unakuja, kuna vile Mungu anakuja kurejesha mara tena. Usikate tamaa. After this, baada ya haya ambayo tunapitia, labda ni familia ambapo basi mmetengana, kwa sababu unajua kuna watu ambao wazazi wakiaga dunia wajagawa mali, mwafika mahali unapata kwamba mwatofautiana, mwakosana kama familia. Lakini wacha nikwambie, licha tofauti ambazo mko ndani mwake, ni wakati mtazamie Mungu zaidi, Mungu akapate kuingilia kati, na zaidi ya yote mwishowe itakuwa ni sherehe. After this. Biblia inasema katika kitabu hiki kwamba baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba there was a celebration. After this kuna sherehe. Kunayo sherehe. Usikate tamaa mpendwa msikilizaji. Sijui ni lipi ambalo basi nakufanya usikie kuvunjika moyo, sijui ni hali ipi inakufanya uone ni kana kwamba umegonga mwamba, haitawezekana. Lakini wacha nikujuze kwamba asubuhi ya leo, baada ya haya yote, Mungu anaenda kukupa ushindi. Mungu anaenda kukupa sherehe ndani mwako, maana ni Mungu mkuu mwenye uwezo wote. Labda nikisoma katika tafsiri ya Kiingereza hapa anasema kwamba after this there was a feast of the Jews and Jesus went up to Jerusalem. There was a feast of the Jews. Hiyo ni King James Version. Mungu atusaidie kwamba baada ya yale ambayo unapitia, najua kunaenda kuwa na sherehe. Usikate tamaa. Asubuhi ya leo nakwambia usikate tamaa. Mambo yanaenda kubadilika. Nothing can never change. With God nothing is impossible. Mambo sijui ni hali, labda unapitia ukosefu wa ajabu, labda unapitia shida za ajabu, labda unapitia magonjwa ya ajabu, labda unapitia kukataliwa kwa ajabu. Nothing is permanent, ila tu Mungu aliye mwanzo tena mwisho. It's going to change.
Amini tu Mungu, hali hiyo inaenda kubadilika, maana after this there will be a feast in Jesus name. Mungu akutende wema popote pale ulipo, sema amen unapokubaliana nami, na najua Mungu anaenda kupa furaha na unaenda kusherehekea kusema kweli kule nilikokuwa na sasa niko hapa, nasherehekea na mshukuru Mungu kwa yote ambaye ananitendea, kwa jina la Yesu Kristo, amen. After this, Mungu akutende wema. Make sure basi kwa wale ambao wanasikiza kwenye redio, make sure kwamba umesubscribe, enda pale kwenye YouTube channel pale, alafu usubscribe pale, unatafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube channel pale, ama YouTube, enda tu YouTube alafu search Victor Mandala Himizo, alafu make sure ukishafungua kama ya leo itakuwa na date ya leo, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema, na tunasema after this, Mungu akupe tabasamu kwa yote unayopitia. Amen. Amen. Mungu awe nawe katika hali zote. Na kwa wale ambao wanasikiliza kupitia kwenye YouTube tayari, hapa chini tu kuna neno subscribe. Kwa hivyo make sure umeenda tu hapa chini kwa neno subscribe, subscribe, tuzidi kwa marafiki wengi zaidi, na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo na katika yote na kujuza kwamba after this God is gonna restore you. Usikate tamaa. Everything is gonna go back to normal, and not just normal. Utapata kama ni vitu ulipoteza, utapata zaidi ya ulivyopoteza. Ukiangalia Ayubu, baada ya kupitia yale aliyopitia, kuna vitu ambavyo alivipata. Alienda akapata zaidi ya maradufu. Mali aliyopoteza aliyapata zaidi. Nawe pia nakujuza asubuhi ya leo, after this things are gonna be fine. Usikate tamaa. Mungu akutende wema. Mi hapa ni Victor Mandala, ukipenda VMM, na hapo kwenye YouTube make sure hujaacha bila kusubscribe. Subscribe kama ujumbe umekubariki, copy the link, share. Unapo subscribe kuna alama ya kengele hapo kando, make sure pia umeclick. Kwa kusubscribe unafanya nini? Una click tu kwa neno subscribe, wakikwambia sign in, sign in with the Gmail account, then uclick alama ka kengele, then we are friends there, au sio? Na ujumbe ukikubariki, share, share. Zidi kuwa baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Tutumie mtandao vizuri kwa kuwa baraka kwa wenzetu. God bless you. After this, I love you all. Shalom. Take care. And God loves you. Amen.